Akizungumza katika hafla ya utoaji wa vifaa vya usafi vilivyotolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Shangani, wamesema mji huo ni kivutio cha wageni na bado haujaimarika kiusafi, hivyo wataendelea kuhamasisha wananchi kudumisha usafi. Aidha, wamewaomba wadau wa Mji Mkongwe kuwasaidia vitendea kazi ili kuona vinakidhi haja katika ufanyaji wa usafi.
Kweli kwanza swala la usafi ni zuri, licha ya kusisitizwa sisi wenyewe tu uweze kufanya usafi ukawa msafi nje, ikawa mazingira yako au mandhari yako unayoishi au yanayokuangalia yako katika hali mbaya. Kwa hiyo napenda kuwaomba wadau mbalimbali, isiwe huyu tu, huyu ni wa mwanzo na ameanza, lakini napenda ninapowaendea na swala langu hili wanisapoti kwa namna moja au nyingine.
Ina sehemu ambayo iliyowekwa kama dustbin, labda pengine la utupaji taka, unaona. Sasa ile mazingira yake imekuwa kidogo si mazuri, na kutokana kuwa si mazuri, kuna majaa ambayo yalikuwa si rasmi. Inawezekana kama time hiyo, inawezekana kama zimekuja kuzolewa zile taka, basi muda mchache utakuta tayari zimeshatupwa.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Shangani Kiras Mauji amesema ataendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vya usafi pale vinapohitajika.
Hata kijamii mimi naweza nikasema ni kwa mazingira itakuwa ni vizuri kwa wote ambao kutembea pamoja na mji wetu unavyojulikana wa utalii. Basi hiyo naye itakuwa ni kivutio kimoja ambao ya kuleta wageni hapa kwa mji wetu kwa usafi zaidi.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZB.